Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Leo tumemkaribisha hapa mshabiki wa Simba Sports Club. Tunataka tuzungumze naye kuhusiana na swala zima la draw ya CAF Champions League ambayo imefanyika jana kwa ngazi ya robo finali. Tumeona klabu ya Simba imepangiwa na Al Ahly kutoka kule nchini Misri, na Young Africans wao wamepangiwa na Mamelodi Sundowns kutoka kule kwa Madiba, Afrika ya Kusini. Vile vile tumeona TP Englebert Mazembe, hawa vijana wa Moise Katumbi pale nchini Kongo, Lubumbashi, wamepangiwa na Petro Atletico de Luanda kutoka kule nchini Angola. Vile vile ASEC Mimosas, hawa ambao walikuwa kwenye kundi moja na Simba Sports Club, wao wamepangiwa na Esperance de Tunis. Hilo ndo draw ambayo imefanyika hivyo jana kule nchini Misri, ambapo kama ambavyo umeona tayari draw imekuwa iko hivyo. Karibu sana mpenzi na mshabiki wa Simba Sports Club, hongera sana.
Kwanza nashukuru kwa kunikaribisha kwenye kipindi chako kizuri cha Mnyasa Media. Nashukuru sana. Pili, nimefurahi.
Umefurahi draw ya jana, umefurahia,
Furahi. Ndio nimefurahia. Imeenda vizuri.
imeenda vizuri.
Imeenda vizuri.
Kwa hiyo Al Ahly Simba, like ingekuwa Simba Mamelodi vipi hapo?
Mimi kwa Simba sina tatizo.
Hapa tatizo.
Sababu Simba kashakuwa gwiji wa Afrika. Simba kwenye magwiji watano wa Afrika Simba yumo.
Kwa hiyo umempata kibonde au umempata saizi yako?
Nimempata mwenzangu.
Umempata mwenzio,
Mwenzangu. Yaani tunashindana kwa kipindi hiki chote.
mashindano. Kwa hiyo tunaweza kusema sasa Simba na Al Ahly ni dabi ya Afrika.
Ni dabi Afrika sasa, kwa sababu tunajuana, tushapiga dabi nyingi hapa. Nadhani wenyewe wanafahamu dabi tulizopiga.
Unakumbuka zile tano?
Zile tano ndo zimenikomaza hadi kwa top score Afrika, watano Afrika.
Sawa kabisa. Tuzungumze sasa, unaizungumziaje mechi ya Simba Sports Club na Al Ahly itakayoanza ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam hapa? Unaizungumzaje hiyo mechi ambayo itapigwa kati ya tarehe 29 ama 30? Unaizungumzaje hiyo mechi?
Hii mechi kama mechi zilizopita tu, kwa sababu tushacheza na Al Ahly kama michezo mitano sikosei. Tumecheza wakatufunga tano, wakaja kwetu tukafunga moja, tukaenda kwao tukatoa draw.
Goli la Meddie Kagere.
Unalikumbuka hilo eh? Ukaja kwetu tena tukatoa draw ya 2-2, tukaenda kwao tukatoa draw ya 1-1. Nadhani unakumbuka vyote hivyo. Kwa hiyo sisi hawa watu tushacheza nao, sio wageni kwetu.
Ndio. Kwa hiyo Al Ahly unaimudu.
Si mgeni, Naimudu si mgeni. Sasa hata sifikiri sababu ni mtu wangu tu, namjua nifanyeje na yeye anajua mimi afanyeje. Kila mtu anamjua mwenzie kwa staili yake.
Anamjua mwenzie kwa staili yake.
Kwa staili yake
Kwa hiyo Simba na Al Ahly ni mapacha, wamepatana, wamekutana kwenye hiyo dabi ya Afrika.
kabisa. Wamepatana sana.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, huyu ni mshabiki wa Simba, anajitapa, anasema kwamba Simba Sports Club imepangwa na mwenzake kwa sababu yeye anashikilia rekodi ya kucheza na Al Ahly katika misimu tofauti tofauti. Msimu wa kwanza Simba Sports Club ilicheza na Al Ahly katika group stage, kwa maana ya CAF Champions League group stage, ambapo mchezo wa kwanza ambao Simba ilicheza na Al Ahly kule nchini Misri, Simba ilipoteza kwa goli 5-0. Lakini katika mechi ya pili iliyopigwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, Meddie Kagere, Bull Striker, MK14 akaweza kuipelekea moto Al Ahly kwa kufunga goli moja katika dimba la Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa.
Na awamu iliyofuatia Simba vile vile iliweza kucheza na Al Ahly, iliweza kuifunga Al Ahly goli moja, goli alifunga Jose Luis Miquissone, yule anamuita Konde Boy. Na mchezo wa pili ulichezwa kule nchini Misri, Simba napo akapigwa goli moja, kwa hiyo ikawa 1-1, nguvu zikawa ni sawa.
Moja. Kasa.
Kwa hiyo Simba aliongoza kundi katika matokeo ya goli la Luis Miquissone.
Tunaongoza kundi pale. Akakuja Simba, akaja Al Ahly, akaja Aseki.
Katika ile akaja Al Ahly, na ile ya kwanza Meddie Kagere, Simba alishika nafasi ya pili.
Nafasi ya pili, wa kwanza yeye, wa pili sisi.
Al Ahly, yes. Na sasa kwenye African Football League, mashindano ambayo yalifanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba Sports Club ilicheza na Al Ahly.
Mkapa ufunguzi wake
Matokeo yalikuwa ya kikatili kweli kwa Simba Sports Club, walitoa suluhu ya 2-2, na kule nchini Misri Simba iliweza kutoshana tena nguvu na Al Ahly kwa goli 1-1.
2-2. 1-1.
Kwa hiyo Simba iliondolewa kwa kanuni ya kuruhusu goli nyingi nyumbani.
La ugeni.
Lakini sasa ukiangalia head to head, Simba na Al Ahly wanakutana, niseme wanafanana. Kwa hiyo tuanzie hapo.
Simba ifanye nini sasa?
Kwanza Simba mimi nadhani siwezi kuwafundisha viongozi. Viongozi wa Simba wanajua kucheza mechi kubwa za Kiafrika. Wanajua kucheza mechi kubwa za Kiafrika.
Za Afrika.
Wachezaji wanajua pale wako wapi, wanacheza na nani, na wako kwenye michuano gani. Wanajua wachezaji. Unachotakiwa pale ni umakini.
Kosa moja goli.
Goli. Kwa tufanye umakini hapa, beki za nyuma zile, Inonga, Shabalala, Kapombe, Shameron, Ngoma, hapa nyuma hapa. Tuwe na umakini tu.
Kama unakumbuka mechi iliyochezwa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kati ya Simba Sports Club na Wydad Casablanca, ukichukua tena mechi ambayo ilicheza Young Africans na Al Ahly, mechi ilikuwa very tough, yani kwamba yani nilichoipenda ile siku ile Young Africans walicheza mpira ambao kwamba walikuwa hawaruhusu makosa, na kama makosa walikuwa wanayafanya muda huo huo wanasahihisha makosa yao, kitu ambacho kiliwazuia Young Africans wasiadhibiwe na Al Ahly.
Young Africans na Al Ahly Misri, magoli mengi,
Na mchezo ulitamatika kwa goli 1-1 katika dimba la Benjamin Mkapa.
1-0. Sawa sawa.
Mimi nafikiri ni kweli umesema kwamba usiwapangie viongozi, lakini kama mashabiki wa Simba Sports Club nyinyi ndo mnao kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, nyinyi ndo mnao
Ndio mashabiki bora wa Afrika. Sema mashabiki bora wa Afrika sisi.
mashabiki bora wa Afrika nyinyi.
Hiyo siache.
Mashabiki bora wa Afrika ni nyinyi Simba Sports Club, na wale wanajua,
Wa Afrika ni sisi. Na Al Ahly wanajua tumewapola wao, mashabiki bora tumechukua sisi.
lakini hamjapendelewa
Wala si muonekana.
kabisa.
Kwanza leo unavyoambiwa Simba ya 5 Afrika tumependelewa. Tuna pointi 49.
Okay, tuachane na hilo.
Hatujapendelewa sisi.
Nyinyi mnaambiwa nyinyi ni wachezaji namba 2 uwanjani. Nyinyi ni wachezaji namba 2 uwanjani.
Sawa.
Sasa itakuwaje endapo Al Ahly akajipanga zaidi, kwa sababu anakujua wewe ni timu ambayo sio nyepesi. Hata jana nimeangalia kwenye ile draw, Waarabu wengi wa Misri hawakufurahia sana hiyo draw.
Hata ukiwahoji wameujua, wasema
Hawakufurahia kwa sababu walijua ni mchezo mgumu, kwa sababu ni timu ambazo zinafahamiana.
mgumu sana.
Kwa hiyo uhakika vipi tunatinga hatua ya nusu finali?
Mimi kwa umakini ninaosema mimi tunafika nusu finali.
Simba inatinga nusu finali.
Tunatinga nusu finali. Kwa umakini ninaotaka mimi tunatinga nusu finali bila shida.
Lazima kuwa na shida yote. Inatinga bila shida yote. Mtazamaji wa Mnyasa Media, shabiki wa Simba anasema Simba Sports Club kupangwa na Al Ahly, anasema ni bahati ya kutinga nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na mimi nasema itakuwa ni jambo la heri sana kama Simba Sports Club itatinga hatua ya nusu fainali, na itakuwa ni jambo la heri kwa sababu ndo ndoto ya wanasimba wengi na viongozi na wachezaji ndani ya Simba Sports Club
Tutakuwa tumefika kwenye target yetu sisi nusu finali.
ya kufika nusu fainali. Lakini sisi wadau wa soka wa Tanzania na wanamichezo na wanahabari tunapenda sana Simba Sports Club basi itinge fainali kwa upande wake, na Young Africans kwa upande wake nayo jitahidi ifike fainali, basi dabi ichezwe tena CAF Champions League.
Finali Dabi Afrika.
Yani inakuwa dabi ya Afrika, inakuwa dabi ya Tanzania na dabi ya CAF Champions League.
Hiyo ni kuomba tu dua nyingi, dua nyingi.
Haya, twende kwa watani zako. Watani zako wengi wa Young washabiki wengi wa Young Africans na wadau wengi wa mpira walitamani sana Young Africans apangiwe na ASEC Mimosas, lakini imekuwa tofauti. ASEC Mimosas amekwenda kupangiwa na Esperance de Tunis. Wakafikiria tena labda Young Africans atapangiwa na Petro Atletico de Luanda, lakini imekuwa tena tofauti.
Ndio.
Petro Atletico anakutana na pacha yake wa Lubumbashi. Anasema kunguru wa Lubumbashi hawa.
Anakutana wenyewe kwa wenyewe.
Vijana wa Mzee Katumbi.
Katumbi.
Tunaona sasa Young Africans inadondokea kwenye wingu zito. Kama nakumbuka kipindi kilichopita tuliomba sana. Wewe ndio uliomba.
Mimi niliomba.
Wewe uliomba sana Young Africans apangiwe na Mamelodi Sundowns.
Ndio nilisema mimi ili wauone ubora wao, ili waione chungu ya klabu bingwa Afrika, ili wazijue chungu za timu kubwa Afrika, lazima ucheze na mkubwa wa Afrika. Ili uwe mkubwa wa Afrika, lazima ucheze na wakubwa wa Afrika.
Wanasema ili uwe bingwa,
lazima ucheze na bingwa wa Afrika.
Kwa hiyo Young Africans wamepata kipimo sahihi kucheza na Mamelodi Sundowns.
Sahihi. Kwa performance yao ya mwaka jana, mwaka huu Yanga
Young Africans
wanapaswa kucheza timu kama hii.
Kwa hiyo wanastahili kucheza na Mamelodi Sundowns.
Wanastahili kucheza na Mamelodi Sundowns kwa performance ambayo wameonyesha mwaka jana na mwaka huu na jinsi wanavyokwenda kwenye ligi. Unajua mimi ni Simba.
Ila Simba mimi nimecheza mpira. Kwa hiyo najua mpira. Performance ya Yanga msimu uliopita na msimu huu uko vizuri.
Wako vizuri.
Wako vizuri kwa uwanjani.
Kwa hiyo
Kwa hiyo performance hii waliokuwa nayo na kiwango walichopewa cha Mamelodi waweza kufanya vizuri nyumbani.
Anaweza kufanya vizuri Mtazamaji wa Mnyasa Media, shabiki wa Simba huyu anasema hana iana, anaitakia laheri Young Africans kwamba inaweza kufanya vizuri katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa pale Lupaso.
nyumbani.
Wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Nakumbuka hiyo kauli ilikuwa kauli mbiu ya Simba kipindi kile inacheza group stage, imepigwa na Vita Congo, imepigwa na Al Ahly kule Egypt goli 5-5.
5-5.
Akasema kwa Mkapa Hatoki mtu.
hatoki mtu.
Ni kweli tuliona hakutoka mtu.
Na kweli
Simba aliwamaliza AS Vita, Simba aliwamaliza Al Ahly.
Pigwa Berkane wakapigwa.
Sasa lakini wasiwasi wangu mmoja, Mamelodi Sundowns sio timu nyepesi nyepesi, vigogo wote wa Afrika ile timu wanaijua, na kwa bahati nzuri tumemwona hata jana engineer Hersi Said, rais wa Young Africans jana amezungumza, amesema kwamba Mamelodi Sundowns sio timu nyepesi, timu ambayo kila mmoja anaifahamu, ni timu ambayo ukifanya kosa inakuadhibu, na akasema kwamba kama rais atakutana na wanachama na wadau wa soka wa Young Africans waweke mikakati kuhakikisha kwamba timu ya Young Africans inapata matokeo katika uwanja wa nyumbani.
Aliwaambia wanachama inafanya vizuri
Ni mechi kubwa, ni mechi nimesema Mamelodi lidudu la kutisha lile lidudu linatisha kwa sababu wachezaji 9 wanaanza ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Bafana Bafana, timu ya Afrika ya Kusini kule nchini Ivory Coast, ndio wachezaji hao hao wanarudi tena ndani ya dimba la Mamelodi Sundowns kucheza na klabu ya Young Africans katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo sio jambo rahisi kama watu wanavyofikiria. Kwa hiyo Young Africans, mimi ninachowashauri wafanye maandalizi ya kutosha.
kabisa.
Bla bla hatutaki.
Hapana.
Simba bla bla, waambie na Wasimba wengine bla bla zile
Alafu Yanga nawaambia tu Yanga kwamba kushinda, nimesema performance ya Yanga ilivyokuwa, kama nilivyosema, narudia tena.
chezeni mpira.
Performance ya Yanga ni nzuri. Hata kwenye ligi ukiangalia ni nzuri. Hata ile inacheza kwa na Halali Hawei wamefunga goli moja, lakini kuna uwezo fulani wameuonyesha pale kwamba wako vizuri.
Goli moja ndio.
Maana yangu ni nini? Wanacheza na timu imechukua vikombe imeshiriki, imechukua vikombe vya ligi vya Afrika Kusini mara 7. Toka mwaka 2017 mabingwa mpaka leo hii, na leo wanaongoza ligi na pointi 43. South Africa. Hivi unaelewa?
Maana yake wastani kama pointi 12 na mtu anayemfuatia.
Back to back toka mwaka 2017 mpaka leo wamechukua ubingwa wa South Africa.
Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns. Ana pointi 43. Na hapa amezidiwa michezo miwili. Yaani yeye ana miwili viporo. Anayemfuata pointi 33. Kwa hiyo ni timu ambayo iko vizuri.
Jambo gumu.
Timu iko vizuri, iko vizuri, iko vizuri. Ndio maana nikasema kwa performance ya Yanga kwa uwanja wa nyumbani kwetu wa Mkapa, wakitumia slogan yetu sisi kwamba toki mtu, wanaweza wakafanya vizuri.
Lakini
sio kwenda nusu finali.
Nusu finali hawezi kwenda.
Ni vigumu sana.
Kwa nini?
Ni vigumu sana.
Wewe nusu finali unaenda?
Mimi naenda kwa sababu wewe mwenyewe umechanganua Al Ahly na Simba wakoje? Si umechanganua?
Mimi nimezungumza,
Si ndio umetoa mchanganuo kuanzia mechi ya 5-0 tukaja tukafika mpaka kwenye target kwamba tumeishia 1-0, ile bwana akaenda kwenye michuano ya akaenda finali, si ndio?
Sawa, ni kweli. Sahihi. Mimi nazitakia timu zote za Tanzania zifuzu ziingie nusu finali.
Al Ahly. Sawa. Sasa Mamelodi kutokana na ubora aliyekuwa naye miaka 7 hii, miaka 7 je ni bora yule, miaka 7 ni bora.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Sawa eh? Ndio maana nimekuambia kwanza amechukua ubingwa toka mwaka 2017 mpaka leo back to back mara 7. Na leo hii ni bingwa mtetezi wa South Africa. Na ndio anaongoza ligi South Africa. Angalau jana ametoa draw. Sawa eh? Ni bingwa mtetezi wa South Africa. Na anafanya vizuri kwenye kwao. Sawa? Al Ahly amefungwa jana kwao. Kwa hiyo utakuta hapa sasa ukiweka kiwango cha Simba na Al Ahly, kiwango cha Mamelodi na Yanga kuna utofauti.
Mimi Nazitakia timu zote mbili za Tanzania zisonge mbele hatua ya nusu fainali. Wewe fitina zenu na watani zako Young Africans ni za kwenu nyinyi. Ndugu mtazamaji, huyu ni mshabiki wa Simba lialia. Sasa hao mashabiki wa Simba wana kawaida ya kuwatakia wenzao mabaya. Kipindi kijacho nitamleta na mshabiki wa Simba.
Sasa ngoja. Ndugu mtangazaji na ndugu mtazamaji. Huyu bwana Sami shabiki lialia, mimi sio lialia. Ndio maana nimewatakia mema Yanga. Nimesema hapa kwa performance ya Yanga msimu uliopita na msimu huu na kwenye ligi wanavyofanya, akija Mamelodi wakiwa kwa vizuri watamfunga Mamelodi. Sasa ningekuwa lialia singesema hivyo.
Lakini umesemaje? Wataweza kufanya vizuri lakini sio kufuzu nusu fainali.
Sikuna mechi ya away.
Sasa hiyo ni fitna. Unamtakiaje mtu heri nyumbani alafu baadaye tena unamwambia wewe bwana huwezi kuvuka.
Sio mkaribisha mgeni nyumbani. Anamkaribisha Mamelodi nyumbani, mechi ya kwanza ya Afrika ndio hiyo ya Yanga na Mamelodi.
Alafu sawa, sawa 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 sawa,
Toka Yanga imezaliwa. Nadhani ndio ya kwanza hii. Toka Yanga imezaliwa. Si ndio ya kwanza Mamelodi anacheza naye.
ndio.
Kwa hiyo mechi hii anamkaribisha mgeni nyumbani. Hata kama Yanga angekaribishwa yeye kule angepigwa kwa maandalizi ya kule.
Kwa hiyo sharti lazima apigwe.
Hapa lazima apigwe. Ndio tukasema
Mamelodi hapa atapigwa.
akifata kauli mbiu yetu sisi kwa Mkapa atoki mtu, na yeye anampiga yule.
Okay. Sawa. Mimi nachokuuliza, ikitokea klabu ya Young Africans imetandika Mamelodi Sundowns, mbuyu mkubwa umeanguka goli 3-0, aenda Afrika Kusini, Yanga kapigwa bao 2 kule, nusu finali anaenda nane.
Sawa. Sawa. Yanga naenda. Yanga naenda.
Sasa utasemaje Young Africans haiwezi kwenda nusu finali?
Sasa mpaka umpige kule kwake, wewe mkubali kwako kumpiga yeye.
Yapo
Kwa nini ukubali wewe asikupige kwake?
anapigwa goli 2 hapa na Mamelodi nasemaje?
Nani kampiga kwake Mamelodi? Miaka 7 ile kampiga kwake Mamelodi.
Petro Atletico
Kampiga ngapi? Kampiga kwake pale, sio draw.
alimfunga Afrika Kusini, alimfunga Afrika Kusini.
Wapi? Sio huku. Afrika Kusini huku kwake kafuta. Sio kwao.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, huyu ndio shabiki wa Simba. Yeye anawatakia heri Young Africans kushinda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini sio kufuzu tu nusu finali.
Sio kufuzu. Kushinda watashinda kwa Mkapa. Kwa uwezo waliokuwa nao na uwezo wa wapenzi wao, watakuja uwanjani, watatoa nguvu ya kusupport timu, timu itasukuma mbele, siku ya siku watashinda. Sawa? Hata goli moja si umeshinda.
Umeshinda.
Siku kupigwa 3 4 anaenda yule. Kwa hiyo nasema sio kufuzu, kushiriki nako ni jambo jingine. Kushiriki jambo moja, kufuzu jambo la pili.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, tulikuwa tunazungumza hapa na shabiki wa Simba Sports Club akijaribu kutoa maoni yake kuhusiana na draw ambayo imefanyika jana kule nchini Misri. Yeye anawatakia Young Africans kila laheri katika mchezo wao utakaoanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini namshangaa anasema kwamba anawatakia Young Africans kila laheri, lakini anawatahadharisha kwamba hawavuki hatua ya nusu finali. Haya ni maneno yake, lakini mchezo una matokeo matatu: una kushinda, kushindwa na kutoa sare. Na vile vile wadau wanasema mpira una matokeo kikatili. Unaweza kusema kwamba Young Africans hawezi akafuzu, lakini ndio ukakuta anafuzu. Unaweza kusema Simba afuzu dhidi ya Al Ahly, ukuta ndo anafuzu. Kwa hiyo yote kwa yote, sisi kama wanahabari tunaitakia Simba Sports Club kila laheri na tunaitakia Young Africans kila laheri. Timu zetu hizi mbili zifuzu ziingie hatua ya nusu finali ili ipeperushe bendera zetu za Tanzania kwa maana ya Simba pamoja na bendera ya Young Africans. Asante sana, endelea kuwa nasi. Wewe ambaye hujasubscribe, nikuombe sana usubscribe channel yetu pendwa ya Mnyasa Media.